Basi mpenzi mtazamaji basi wa Msuya Television, moja kwa moja tunaletea kipengele muhimu kabisa tukiwa naye basi mwenyekiti wetu wa wilaya CWT Bwana Erasto, basi akiwa anazungumzia mambo kadha wa kadha kwa sakata ambalo limewakumba ndugu zetu, marafiki zetu, walimu wa Kashi pamoja na Galapo. Bwana Erasto, mwenyekiti wa CWT, karibu sana katika TV hizi uweze kusema na walimu wa Babati tukilongelea sakata zima la kata zile za Kashi na Galapo. Karibu sana. Hasa ni kitu gani kilitokea mpaka taarifa hii ikasababisha watu wakawa na wasiwasi sana juu ya maisha ya walimu hawa? Hebu karibu nielezee kidogo hili kwa ufupi tu.
Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru sana walimu kwa kuwa wazi kueleza matatizo ambayo yanawakumba katika maeneo yao ya kazi. Lakini leo asubuhi nimepata fursa ya kufika Galapo pale mahakamani, maeneo yale ya mahakama. Pia nikatembelea moja kwa moja, nikaonana na mwakilishi wa shule ya msingi Chalo ili kujua sakata halisi inayowakumba walimu wetu, baadhi ya walimu kutoka kata ya Kashi na wengine pale kata ya Galapo.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho nimekigundua ni kwamba walimu walikuwa wanalazimishwa kuchangia shilingi 10,000 kwa ajili ya mchango wa sekondari.
Ndio.
Sasa hawajaweka sekondari ipi ambayo wangechangia. Kwa mfano wamesema shule labda sekondari ya Galapo pale kuna mchango ambao wakitisha wa shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Lakini kimsingi baada ya kuwasikiliza walimu nimebaini kwamba hatua alizochukua mtendaji wa kata ya Galapo ni hatua ambayo haina maana yoyote, kwa sababu walimu wamepewa summons, wamesaini kwamba jana jioni, wengine wapelekewa mpaka nyumbani kwao usiku kwamba unatakiwa uende mahakamani, mahakama ya mwanzo pale Galapo.
Ndio. Oh.
Lakini nilichokibaini, mtendaji wa kata amewashtaki walimu, anawataka waende mahakamani kwa kosa la kulipa mchango wa shilingi 10,000. Lakini imeonekana wazi kwamba walimu hawakuhusishwa na hawajui huo mchango ni mchango wa namna gani.
Sawa sawa.
Lakini nilichokifanya mimi kwa siku ya leo, baada ya kuonana na hao walimu, nimewasiliana moja kwa moja na afisa elimu Bwana Biase aliyeko ofisini, nikamweleza kadhia hiyo iliyowapata walimu, tuliongea moja kwa moja kwa njia ya simu.
Ndio. Sawa.
Baadaye yeye hatua aliyochukua, aliongea na afisa elimu wa kata pale Bwana Kiumba.
Ndio.
Nilikuwa pale Chalo na Bwana Kiumba, akawasiliana na mtendaji wa kata akimweleza kwamba walimu hao umewaita waende mahakamani, kitendo ambacho hakikumhusisha mwajiri. Mwalimu mkuu hajui, mwalimu ndio anaambiwa aende mahakamani. Afisa elimu kata hajui, aende mahakamani. Afisa elimu naye hajui. Sasa utaratibu huu umekiuka. Sasa kilichofanyika, tumempigia mtendaji wa kata simu, akampigia mtendaji wa kijiji, na tukawaamuru walimu warudi kazini waendelee na kazi, ili hali tatizo hili la walimu likishughulikiwa. Na tumeafikiana kabisa kwamba baada kuanzia wiki ijayo walimu waitwe kwenye ofisi ya mtendaji wa kata waelezwe juu ya mchango huu na kwa nini ifike hatua mpaka walimu wanaitwa wanapelekwa mahakamani. Lakini baada ya kuongea vizuri na afisa elimu pale, baada ya yale mawasiliano, sasa mimi kama kiongozi nimechukua hatua zifuatazo.
Jambo la ajabu sana hili.
Kwanza, siku ya tarehe 1 ningewaomba sana walimu ya kata ya Kashi na Galapo, tutakapowatembelea walimu wote wajitokeze ili tuwape ufafanuzi juu ya sakata hili. Na barua ile aliyeandika mkurugenzi wa zamani ameeleza kwamba wale walimu ambao wanaishi nyumba za kupangwa, nyumba za kupangisha, hawapaswi kuchangia mchango wa aina yoyote.
Hiyo ni sahihi, ni dhahiri shahiri kabisa.
Hawapaswi kabisa kuchangishwa. Lakini wale ambao ni wakazi wa eneo lile watumie busara. Mimi ni shauri watumie busara, kama wamejenga pale, wana ploti zao, wana nyumba zao za kuishi pale, waafikiane tu swala hili la kutoa huo mchango. Lakini mimi bado naendelea kuwasisitiza kwamba kama kwa mfano viongozi hawa, mtendaji wa kata ni mkuu wa watumishi wote wa katika eneo la kata.
Sawa.
Leo kwa nini yeye anadalilisha? Kwa nini hawadalilisha walimu? Na pale mimi nimefuatilia, madaktari nao wameitwa, manesi nao wameitwa, wanapelekwa pale. Mtendaji huyu naye ni mtu wa ajabu sana, anamtishia mpaka mwenyekiti wake wa kijiji, anamwambia usipokubali hili Utaniona mimi ni nani, yeye ni nani sasa? Lakini mimi kama kiongozi wa walimu sintakubali udhalilishaji wa aina yoyote dhidi ya walimu, na nipo tayari kukamatwa saa yoyote kwa jambo lolote linalohusu walimu.
Sawa sawa.
Nitahakikisha nitawatetea walimu. Na mimi niwaombe sana walimu, niwaombe sana walimu wa kata ya Kash na Galapo wawe watulivu, watulie. Suala hili ninalishughulikia na nitaendelea kulishughulikia hatua kwa hatua. Likijitokeza jambo lolote, kwa sababu baadhi ya walimu nimeongea pale, wanasema mtendaji wetu jinsi alivyo. Kwa mfano sasa leo tumemaliza pale, suala lile linashughulikiwa leo, wanasema unaweza ukakamatwa. Nimesema mwalimu yoyote atakayekamatwa saa yoyote anitumie message au apige simu, na wale viongozi wetu, wale walezi wa kanda wako pale, ningewaomba wale walezi wa kanda wa kichama wahakikishe kwamba wanalifuatilia jambo hilo.
Sawa sawa.
Lakini pia vile vile nimeongea na mlezi wa kanda ile ya Galapo, afisa elimu wetu Bwana Biasi amenipa ushirikiano mkubwa, na mimi naendelea kumwambia kwamba aendelee kuhakikisha kwamba anafuatilia masuala ya walimu.
Ndio.
Lakini pia niwaombe wiki ijayo tarehe 1 nimesema tutakuwa Kash na Galapo, walimu wajitokeze na waenda Kisu, ndivyo tulivyoongea.
Sawa sawa.
Lakini pia vile vile tutakuwa baadaye na walimu wa Magugu, Sangaji na Mwada, na wao wajitokeze ili tuwape maneno mazuri yanayohusiana na chama chetu na yanayohusiana na masuala yetu ya kazi. Pia vile vile tarehe 3 tumesema tutakutana kata ya Ari, tutakutana ya Lagayo, Dareda na kata ya Dabi, nao wajitokeze tarehe 3, wajitokeze, wasione kwamba labda tumesema tunakutana sehemu fulani wakasema kuna umbali. Embu tujitokeze kwa sasa, tuone kwa namna gani tujadili matatizo yetu yanayotukabili. Lakini pia vile vile mimi ni washauri walimu wote wa wilaya ya Babati kichama, wilaya ya Babati na Babati mji, walimu wawe majasiri, waache uoga.
Ndio.
Sisi tumeajiriwa, ni watumishi wa serikali, tusikubali kudhalilishwa. Mtu yoyote asidhalilishwe kwenye taaluma ya kazi, na tuwe wawazi, mtupigie simu wakati wowote. Simu zetu zipo, mimi tayari pamoja na viongozi wangu, mweka hazina na wajumbe wengine wote, tupo tayari kuhakikisha kwamba tunabeba matatizo ya walimu. Mkiamini chama chetu, mimi nipo kiongozi wenu, nasimamia masuala yote yanayohusiana na chama na walimu, tuko kwa pamoja. Ninawatia moyo hata kwenye kipindi hiki cha likizo tuweze kufanya mambo yetu yanayohusiana na masuala ya kiuchumi ili maendeleo yetu yaweze kuendelea katika wilaya yetu ya Babati. Asante.
Labda mwenyekiti, labda inaonekana kabisa kwamba ni safari unaianza sasa ya kuanza kufanya ziara zako ili uweze kukutana na wanachama wako, uweze kuongea mambo kadha wa kadha ili wazidi kuwa na ueledi wa mambo fulani fulani ambayo wanashindwa kuyaelewa. Lakini ni kitu gani hasa unataka kuambia wanachama wa CWT wilaya? Kitu gani unawaahidi hasa ambacho tunasema ni hints unawapa ili kipindi hicho kikifika wajue kwamba kuna jambo muhimu sana ambalo mwenyekiti anakwenda kulizungumzia? Jambo gani hili?
Kikubwa kimoja tutakachozungumza kwenye ziara zetu ni kanuni na taratibu zetu za kazi.
Hakika.
Lingine, tufahamu katiba ya chama chetu cha walimu na kanuni zake.
Sawa sawa.
Lakini lingine, nimeshiriki kwa niaba yenu tarehe 13 nikiwa mjini Tabora juu ya Mwalimu Commercial Bank ili walimu wafahamu benki yao.
Sawa.
Na mimi ningeomba sana na ningewasihi sana walimu wajitokeze ili wafahamu kanuni na taratibu za kazi, ili pia vile vile watambue katiba ya chama chao, pia vile vile waijue benki yao. Tuondokane na ile dhana kwamba benki ipo haipo. Sasa waje, wamenipa ridhaa, nimeenda Dodoma kwa niaba yao. Na sisi tulikuwa wawili, wenye viti wawili kati ya mkoa mzima wa Manyara, ni mwenyekiti wa wilaya Hanang na mwenyekiti wa wilaya Babati, na nimepata nafasi ya kujenga hoja katika mkutano mkuu wa wanahisa wa benki ya Mwalimu tukiwa mjini Tabora. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wajitokeze, waje tuweze kufanya mambo ambayo yanaijenga chama chetu ili tunufaike sisi na chama chetu, tunufaike na benki yetu pia.
Lakini mwenyekiti, pia kwa haraka haraka tu, najua una haraka sana, lakini ni vizuri pia wanachama wangejua kwamba unawashauri nini walimu juu ya swala zima la taaluma katika shule, wafanye nini? Kwa sababu nafikiri tunafika ukingoni sasa kuweza kufanya mitihani ya darasa la saba. Bado kidogo tumalize muda ili tuweze kufanya mitihani hiyo mwezi wa 10. Ni kitu gani unawashauri sana walimu waweze kufanya kwa haraka kuweza kupata matokeo makubwa sana katika wilaya yetu?
Mimi ningewaomba walimu na ningewasihi, nawaomba walimu wakuu kwanza, nawaomba na maafisa elimu kata na walimu wa taaluma na walimu wote kwa pamoja. Embu katika kipindi hiki cha takriban nafikiri ni kama Mwezi na siku chache tuweze kufanya mtihani wetu wa darasa la saba. Embu tujitoe, tutumie muda wetu ule wa ziada, tutoe maswali ya kutosha, tupitie labda tuseme tupitie past paper za miaka zilizopita, kutoka maeneo mbalimbali tuzikusanye, tuwape wale wanafunzi maswali ya kutosha, tusahishe, tuwaelekeze, tuwashauri ili tuweze kuwapa hamasa ya wao kutamani kujifunza kwa bidii. Na sisi walimu turudi kwenye uzalendo ule wa kitaifa, kwamba kazi ya ualimu ni kazi ya kujitoa. Tunasema ni kazi ya kutoa, kama tunasema ni kipaji, kwamba sasa sisi tumeaminiwa, tumepewa, tunakaa na wale wanafunzi kutoka saa 1 mpaka saa 10 jioni, saa nyingine mpaka saa 11 tuko na wale watoto. Tuwaelekeze wale watoto vizuri, tuhakikishe kwamba kila mwalimu anayefundisha, kwa mfano kama unafundisha, mimi nafundisha science darasa la 7, na hakikisha kwamba natoa mazoezi ya kutosha, pamoja na kwamba na jukumu la kuhakikisha kwamba nasikiliza matatizo mbalimbali ya walimu na nazunguka saa nyingine, lakini nahakikisha ninafundisha wale watoto kwa kuwafuatilia kila mmoja.
Sawa sawa,
Hebu kila mwalimu aliye na somo darasa la 7 na darasa la 4 na madarasa mengine yote, kama unafundisha somo lako, hakikisha unafundisha kwa bidii, unatoa mazoezi kwa bidii, alafu unasahisha na unafanya masahisho na unawapa hamasa wanafunzi waipende somo, wanafunzi wapende masomo, na sisi sote tukishikamana kwa pamoja. Walimu wakuu washikamane na walimu wao, maafisa elimu kata washikamane na walimu wakuu, na pia vile vile maafisa elimu wetu, afisa elimu msingi, afisa elimu sekondari, na wao wawe karibu na wakuu wa shule, wawe karibu na maafisa elimu wa kata, kuhakikisha kwamba jukumu hili tunalibeba vizuri. Lakini pia vile vile mimi niendelee kuomba viongozi wetu, kwa mfano afisa elimu sekondari, afisa elimu msingi, embu wao wajenge desturi ya kuwajengea walimu wetu mazingira mazuri. Wanasiasa wasiingilie masuala ya elimu. Elimu hii hata kama tungesema siasa ingekuwa na nguvu, itakuwaje na nguvu? Sisi ni wataalamu, tumepewa elimu ya kuhakikisha sisi tunawazalisha.
hakika
Wanasiasa wanatoka mikononi mwa walimu. Mimi ningeomba maafisa elimu sekondari wote na maafisa elimu wa shule za msingi kuhakikisha kwamba wao wajue matatizo ya walimu wao kupitia maafisa elimu wa kata, kupitia walimu wakuu, na suala hili la siasa lisiingie, na mwalimu yoyote awe mwalimu mkuu asiingiliwe katika masuala mbalimbali. Kwa mfano tunaona kuna masuala mbalimbali. Kuna shule moja kule kata ya Kameli, Patricia Elizabeth, mwalimu amesimamia, amefanya kazi vizuri, wanasiasa wanaingia, wanamchokonoa chokonoa, wanafanya hili na hili. Yule mwalimu mkuu leo akisema mimi mnihamishe au mnishushe cheo niendelee na kazi, utampeleka mwalimu mkuu yupi pale wakati siasa inaendelea pale?
ni hatari
Mimi ningewasihi maafisa elimu pamoja na viongozi wote akiwemo mkurugenzi, embu wahakikishe wanaposimamia wanafanya judgment kwa njia iliyo sahihi. Viongozi wakuu hawatakiwi kubeba masuala ya kinafiki kwenye taaluma.
hakika.
Wanatakiwa wawe ni watu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba wanasimamia taaluma na taaluma zetu zinaendelea mbele. Mimi niwatie hamasa walimu, tujenge moyo wa uzalendo, tujenge wilaya yetu ya Babati. Natamani katika kipindi changu hiki cha uongozi nione taaluma inapanda kwenye shule za msingi, nione taaluma inapanda kwenye shule za sekondari. Niwaahidi nitawatumikia vizuri.
Asante sana mwenyekiti. Basi huu ni muda mzuri nilikuwa na mwenyekiti wa Cwt wilaya, lakini pia mwenyekiti, nimeona umeambatana na kiongozi wako hapa mhasibu, mko naye pia. Nafikiri safari ilikuwa ni nzuri ya mafanikio sana.
Mimi niseme kwamba napata ushirikiano mzuri kutoka kwa mweka hazina wetu wa wilaya na katibu wetu wa wilaya, lakini na wale wajumbe.
Ndio.
Kwa mfano nilipokuwa Kash na Galapo kule usiku saa 6, yule mlezi wa Kash ananipigia simu, kuna tatizo hili na ile, nikamwambia kesho tutaenda. Na kweli tumeenda. Mweka hazina nilimwambia fanya hili. Jana tulitoka kwenye kikao chetu cha kamati ya uendeshaji tendaji, tulikuwa tunapanga habari hizi za ziara hizi. Alikuwa kuna mambo alikuwa anaweka sawa ili kuhakikisha kwamba ziara zetu zinafanikiwa. Mweka hazina asubuhi nikamwambia wewe fanya hili, mimi nikiingia kule, nikitoka kule tutaambatana, kama tutaweza kutembelea shule angalau hata moja, tumeweza kutembelea Mandageo leo, tumewasalimia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi na viongozi wangu tuko pamoja, na niwaombe sana walimu Muwe na imani, chama chetu kitasonga mbele. Mwalimu hatadhalilishwa Babati hii tena, mwalimu hataonewa Babati hii tena. Mimi nipo tayari kufungwa jela kwa ajili yenu. Asanteni sana.
Basi ile ndio tunasema kwamba basi kama wakina mama tunasema wakina mama vigelegele kidogo, lakini sio ushereheshaji, lakini tunafurahi kwa maneno yako mazuri kabisa mwenyekiti. Tunakutakia mema na amani popote unapokwenda, utupiganie. Chama hichi kilinyong'onyea sana, lakini sasa hivi naweza kuona uhai mkubwa sana wa chama. Basi Mungu akujalie sana popote unapoenda, uweze kuwapigania walimu na nakuona mbali sana katika maisha yako. Mungu akujalie sana mwenyekiti wetu. Asante sana. Asante sana.